Dar es Salaam.
Hatimaye meli moja kati ya tatu zinazoundwa na serikali katika bandari ya Itungi wilayani Kyela mkoani Mbeya imefanyiwa majaribio kwa lengo la kuanza kazi ya usafiri na usafirishaji ndani ya Ziwa Nyasa. Zoezi la majaribio limeshuhudiwa pia na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye pamoja na mambo mengine amempongeza mkandarasi mzalendo Songolo Marine kwa kutekeleza mkataba wa ukamilishwaji ujenzi na uundwaji wa meli hiyo. Mwandishi wetu Hosea Cheyo na ripoti zaidi.
Ni majaribio ya kuingiza meli moja kati ya meli tatu zinazoundwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 20. Zoezi hili limeshuhudiwa na Daktari Harrison Mwakyembe, Waziri wa Katiba na Sheria.
Kwa uwekezaji tuliofanya bandari ya Itungi kuwa na chelezo na kuwa na miundombinu inayostahili kujengea meli, utegemezi tuliokuwa nao kwa nchi ya Malawi umekwisha. Ilikuwa ni aibu kubwa nchi kubwa kama hii, meli ikiharibika Monkey Bay Malawi, utaka kutengeneza meli Malawi. Sasa imekwisha hiyo, uteja umekwisha. Sasa hivi na sisi tumekuwa ni nchi inaweza kuzalisha meli katika hili ziwa.
Mapema mwaka 2015 serikali imesaini makubaliano na kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine kuunda meli tatu, moja ikiwa ya abiria na meli mbili zikiwa za mizigo.
Moja leo tumeteremsha kwenye maji na nyingine baada ya siku 3-4 tutateremsha, na baada ya pale tutaanza kuunda meli ya tatu kwa ajili ya nafasi itakuwa imepatikana.
Pamoja na kueleza kufurahia kwao kwa majaribio ya meli hii ya mizigo ambayo ni ya kwanza kati ya meli tatu kubwa zinazoundwa ziwani Nyasa, baadhi ya vijana wilayani Kyela wamepata ujuzi wa kutengeneza meli kwa sasa.
Ambalo ni la msingi zaidi kwa kuwa tayari meli zimeshatengenezwa na moja tayari mmeshaiona, mmeshuhudia iko ndani ya maji. Tunachokiomba zaidi ni kwamba serikali iangalie pia na upande wa mafundi ambao ni wenyeji wa hapa ili wapate ajira katika hizi meli.
Wanakuwa wanawapa watu wa nje, mtu anapewa mzungu, wakati sio wenyewe hizi kazi tunaweza. Naona kitu kama hichi hapa sasa, wenyewe mnashuhudia kitu kinachofanyika. Sisi wenyewe kwa hapa Tanzania tunajiwezesha, yani tuna uwezo wa kutosha sana.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.